Lika la kuanzia miaka 26 kurudi mpaka 15 mpaka 18 ni umati mkubwa uko pale. Kwa hiyo naamini 100% nina mtaji wa kutosha, lakini pia nina mtaji wa kutosha wa mgombea wetu wa urais Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa miaka 4 kazi aliyoifanya ni mtaji tosha wa kuweza kumnadi vyema na kuweza kuvuna kura zote za Kigoma mjini. Mama amefanya kazi nyingi, mama amekutana na miradi migumu, amepambana nayo. Mama ana haki kabisa ya kuitwa tunasema mwanamke wa shoka. Dr. Samia Suluhu Hassan ana haki zote za kuitwa mwanamke wa shoka kwa sababu amekutana na miradi migumu katika nchi yetu ya Tanzania, lakini amepambana nayo kuanzia na SGR amemaliza, amepambana na sasa hivi ameiconnect Kigoma, tunaelekea Burundi, lakini tunatokea Tabora tunaelekea Kigoma mjini, tunatokea Tabora tunaenda Mwanza. Lakini mama pia ameweza kumaliza mradi wa umeme, mradi ambao ulikuwa unawatesa wa Tanzania, mradi ambao ulikuwa umewekwa kama sasa hichi ndo kigongo chake, lakini mama kigongo kakibadilisha kama mkate kuweka kwenye chai. Kigongo kimekwisha, kamaliza, mashine zote 9 zimewaka na tuna uhakika 100% wa umeme wa kutosha katika nchi yetu ya Tanzania. Yale mambo ya umeme wa mgao hayapo tena, na sasa hivi watu ni kujimimina na viwanda vinafunguliwa. Sasa hivi Kigoma tuna viwanda vya simenti, tuna viwanda vya maji, sasa hivi tuna viwanda vya magodoro, tunaenda kufungua viwanda tofauti tofauti. Kwa nguvu ya pamoja ya mimi na mama yangu Samia Suluhu Hassan, tuna uhakika jimbo la Kigoma mjini tutamaliza kazi mapema saa 5:30.
Okay.
Moja kati ya kazi ambazo zinaenda kufanyika katika jimbo la Kigoma mjini ni kuhakikisha kwanza tunaisafisha mitaa ya Kigoma mjini. Nataka niwaambie kitu kimoja. Dr. Samia Suluhu Hassan anaenda kuiconnect Kigoma na miji yote mikubwa. Ana connect Kigoma na Burundi, ambapo tuna maana watu wa Bujumbura watakuwa wanakuja pale. Anaiconnect Kigoma na reli SGR ambayo inatoka Tabora kwenda Kigoma mjini. Kwa hiyo ina maana wadau wote kutoka Dar es Salaam na mikoa mingine watafika Kigoma mjini. Kama tusipoisafisha mitaa yetu, tafsiri yake ni kwamba wananchi wa Kigoma mjini nyumba zao hazitakuwa na thamani. Zisipokuwa na thamani, itakuwa ni rahisi sana kwa wawekezaji kuwalalia au kuchukua zile nyumba zao kwa bei nafuu. Lakini kama tutaisafisha mitaa yetu kwa kuipiga lami kila mtaa, kuhakikisha mitaa inapanda thamani, nyumba inapanda thamani, wadau wakija, watu wenye nyumba za Kigoma mjini watakuwa na haki ya kuwa na confidence pale wanapopatanisha swala la uwekezaji katika nyumba zao, uwekezaji katika viwanja vyao, uwekezaji katika maeneo yao. La msingi na la muhimu, na nataka nikwambie, nitasimama na mama kuhakikisha tunalisafisha jimbo la Kigoma mjini, tunaisafisha mitaa ya Kigoma mjini. Tutahakikisha kwa namna moja au nyingine tunatimiza ahadi hii ya kuhakikisha kila mtaa angalau unapata walau hata barabara ya pavement, kama sio barabara ya mawe, kama sio barabara ya lami.
Okay. Baba Levo, wengi wanakupongeza kwa hatua uliofika, lakini wako ambao wanapinga kusema kwamba pengine hustahili kuwa kiongozi, akiwemo kina Abi Kubanga. Una nini cha kuambia watu kwa design hiyo?
Mtu yoyote ambaye anapinga Baba Levo kuwa mbunge wa jimbo la Kigoma mjini aungane na mtu ambaye anashindana na mimi ili niwapige pamoja. Mtu yoyote, kwa sababu watu wa Kigoma mjini wameshaamua. Kwa wewe ni snitch, umetoka sijui wapi, umetoka maeneo tofauti tofauti, karibu tukupige pamoja. Saa 5:30 tumeshakubaliana tutamkabidhi Dr. Samia Suluhu Hassan jimbo la Kigoma mjini. Watu wa Kigoma mtaona namna ambavyo watanipokea kupitia airport ya Kigoma mjini, mtaona namna ambavyo watasimama na mimi kwenye mikutano ya hadhara, mtaona namna ambavyo watasimama na Dr. Samia Suluhu Hassan pale atakapoenda katika jimbo la Kigoma mjini kuomba kura. Hiyo itaonesha ishara ya wazi kwamba tutamkabidhi jimbo la Kigoma mjini saa 5:30. Kwa mtu yoyote ambaye anaongea ongea, anaona vitu haviendi sawa, anaona Baba Levo hastahili, afanyaje? Yeye aende upande wa pili, tukutane naye na tutampiga asubuhi, kwa sababu maamuzi ya Baba Levo kuwa mbunge wa jimbo la Kigoma mjini sio maamuzi ya mtu binafsi, ni maamuzi ya wananchi wa Kigoma mjini, ni maamuzi ya watu ambao wameshateswa. Zitto aliwatesa watu wa Kigoma mjini, ni muda wake na wao wa kuweza kumwadhibu, na huu ndo muda umefika. Hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kumwadhibu zaidi yangu. Tutamwadhibu saa 5:30, tutamkabidhi Dr. Samia Suluhu Hassan jimbo la Kigoma mjini.
Baba Levo, wewe ni influencers, una kampuni nyingi sana unazofanya nazo kazi.
Yeah.
Unaenda Kigoma sasa hivi utakuwa busy na kampeni zitakapoanza tarehe 28 na kuendelea.
Yeah.
Zile kazi vipi na kuhusu kazi zako za muziki, sanaa na maisha mengine ambayo watu walikuwa wanakuzoea, hizo vipi?
Zipo sheria, zipo kanuni, ipo miongozo ambayo inamuongoza kiongozi wa umma kama mbunge namna bora ya kuweza kuishi katika wakati wote ambapo anaongoza wananchi wa Kigoma mjini. Tutazipitia na tutaona namna bora au ni modo ipi ambayo tutakuwa tunaitumia kuweza kuwapa sapoti wawekezaji. Maana hizo kampuni unazosema hao ni wawekezaji ambao wanalipa ushuru katika nchi yetu ya Tanzania, wanalipa vati, wanalipa pesa nyingi katika nchi yetu ya Tanzania. Hatuwezi kuwaacha wafe, hatuwezi kuwaacha wapotee. Nina makampuni mengi nafanya nao kazi. Nafanya kazi na makampuni zaidi ya 29. Nafanya kazi na King D ambaye anauza vifaa vya mapikipiki. Nafanya kazi na Magic Builders International anauza vifaa vya ujenzi. Nafanya kazi na Wasafi, nafanya kazi na Wasafi Bet, nafanya kazi na Silent Ocean ambao wanafanya kazi ya usafirishaji. Nafanya kazi na kampuni inaitwa Digi ambayo inauza vifaa vya electronic. Nafanya kazi na Dar City ambao ni timu ya basketball. Nafanya kazi na makampuni mengi. Hatuwezi kuacha ya makampuni yapotee, hatuwezi kuacha ya makampuni yasipate mileage. Kwa tutatafuta modo nzuri ya kuweza kuyatangaza bila kuathiri kazi ambayo naifanya kwa wananchi wa Kigoma mjini, bila kuathiri kipato changu, bila kuathiri kipato cha wawekezaji ambao tumeshaingia nao mikataba.
Okay, Baba Levo, mimi na swali.